Shukrani kwa wewe uliyesalia Habari Kwanza kwa kuifanya Habari Kwanza kuwa kituo chako pendwa cha kukuhabarisha. Lakini pia tunakupa kongole wewe uliye subscribe katika YouTube channel yetu, na kama bado haujasubscribe fanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata uhondo wa habari za kimichezo na burudani, bila kusahau habari za kimataifa. Mara baada ya mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane ya nchini Morocco kupigwa hapo juzi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na Simba kushinda kwa bao 1-0, bao la Pape Ousmane Sakho. Hatimaye msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara leo ameibuka na kuandika maneno yafuatayo katika ukurasa wake wa Instagram. Maneno hayo yalisomeka hivi: Alhaji alipowaita mbumbumbu aliona mbali sana na kiukweli anawajua kuliko sisi. Mwaka jana tu na mwaka juzi hili kombe wanaloliita kubwa walikuwa wanaliponda na kuliita kombe la viti maalum. Naisikia ile sauti kali ya Kibajuni ikiliita kombe la wafungwa. Hata kombe la Mapinduzi liliitwa kwa dhihaka inayokela, na kwa madili yangu sithubutu kusema walivyoimba. Leo halitajwi kama kikombe cha wafungwa wala haliitwi kwa jina lake rasmi, yani kombe la shirikisho, ila linatajwa kwa ufahari eti kombe la Afrika. Akaweka emoji ya kucheka. Hao ndiyo makolo sasa, na hiyo ndiyo tafsiri ya ukolo original. Kizaramo tunasema hivi: uzibizibi kulena tutuwe sisi, ila wakivanavyo vao nyinginda uchafu. Nimejikumbukia neno la juzi, leo linaitwa la mbuzi, ila wakivanavyo vao uzibizibi kulena. Shikilia hapo hapo mbumbumbu. Hayo ni maneno ya msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara aliyoposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hii ni wazi kuwa Haji Sunday Manara aliilenga klabu ya Simba kutokana na maneno kuwa mengi katika mitandao ya kijamii mara baada ya Simba kushinda mechi yao dhidi ya Berkane kwa ushindi wa bao 1-0. Na hii inaonyesha hali dhahiri kuwa mtifuano ni mkali baina ya Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba pamoja na msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara. Endelea kusalia nasi Habari Kwanza kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati.